Leo tuishi na list ya watu maarufu ambao wana mishepu kweli kweli, lakini hawajaenda Uturuki, au sio bwana? Huyu hapa anaitwa Amber Rutty na najua watu wengi wanamfahamu na unamfahamu kupitia nini mi I don't know, lakini nachojua Amber Rutty ni mwanamuziki na ana ngoma zake kadhaa ambazo tayari ameshazitoa ziko YouTube, lakini pia ni mke huyu na mume wake pia ni mwanamuziki, au sio? Kazi yake ni kuuza kipako. Hapa ameandika kabisa Amber Rutty, kipako chake kinaitwa Amba Kipako. Kwa wale msioelewa, kipako ni losheni za kujichubua. I mean, za kujichubua kweli. I don't know, lakini the way namuona yeye najua kabisa kuna boosters zimefanyika hapo. Lakini anyway, kitu ambacho nataka kuzungumzia hapa ni jinsi ambavyo mtoto huyu bwana ameumbika. Kumbuka tunazungumzia watu maarufu, sijasema mimi superstar hapa, maana mkawii kuanza kwenye comments, lakini katika watu maarufu bwana hatuwezi kuacha kumtaja Amber Rutty kutokana na msambwanda ambavyo ameushona kama ambavyo unaona, kiasi kwamba akisimama hivi, yani mzigo unaenda wenyewe tu huko nyuma bila break, au sio? Lakini pia huyu mwanadada bwana ana vituko na ana mengi kiukweli hapa duniani, ana mengi si kidogo. Yani ukiachana na Amber Rutty unakutana na inspiration wake hapa Amber Lulu, ambapo Amber Rutty yeye ili jina la Amber Rutty aliliiga kutoka kwa Amber Lulu, lakini sasa yeye akaondoa ile Lulu akaweka ya kwake ya Ruti. Na huyu naye ni moja kati ya watu ambao wamebarikiwa kweli kweli, lakini hajawahi kwenda under knife kwa ajili ya kuongeza shepu ama kuongeza kalio, kuchonga kiuno, lakini Mungu tu amembariki kweli kweli. Ukipitia page yake Instagram ndio utaelewa nini ambacho nakizungumzia, kwa sababu huko ndio huwaga anaposti picha za kujidai, za kuonesha umbo lake, bwana, za kuonesha jinsi ambavyo amebarikiwa, kiasi kwamba hata picha nyingine tunashindwa kuzidisplay hapa kwa sababu ya maadili. Lakini naye pia ameingia katika listi ya wale mastaa ambao wamebarikiwa kiukweli, yani wamebarikiwa naturally. Na hiyo ni bonge moja la baraka, unajua, kwa upande mmoja ama mwingine, kuwa na kitu ambacho wengine wanatamani kuwa nacho mpaka wanaamua kwenda kuongeza manually, si haba. Anaitwa Amanda Poshi. Huyu alikuwa ni msanii wa filamu hapa nchini Tanzania, lakini tangu aondoke kuelekea ughaibuni ambako anaishi sasa hivi nchini Uingereza, amekuwa yuko kimya sana kwenye game, hafanyi tena filamu, lakini na yeye pia ameingia katika hii list ya mastaa ambao wana misambwanda kweli kweli, lakini hawajaenda Uturuki. Si mnamuona lakini ehe, yuko vizuri eh? Basi sawa. Anaitwa Mange Kimambi au basi hapa ndo maana ya halisi kabisa kwamba amepata kutoka kwa mama yake. Huyu hapa anaitwa Sanchoka, ni moja kati ya watu ambao wamebarikiwa kweli kweli. Sasa huyu ni hatari kwa sababu kiuno kimechongwa, kalio limejazwa, hips ndio usiseme, alafu akija kuongezea na hizi mikanda ya kubana tumbo ambayo anaivaa ndio kabisa, kiasi kwamba hata aliposhika ujauzito tumbo halikuweza kumeza mwili. Kuna wengine hapa tukishika ujauzito tumbo linatangulia kila sehemu, yani wewe unakokwenda lenyewe ndio linaanza kuchungulia kwanza. Lakini kwa upande wa Sanchoka tumbo kilikuwa kidogodogo kutokana na jinsi ambavyo umbile lake limepangiliwa likapangilika. And the good thing ni kwamba hakuna Uturuki ambayo imegusa huu mwili wa dada yetu Sanchoka na kufanya kuonekana kwamba ni mwanamke mrembo kweli kweli. Hakuna kitu kizuri kama mtu kuwa natural, unajua. Yaani kama kuna mrembo ambaye amefanya surgery, ukimchukua na kumweka na mrembo ambaye ni mzuri tu natural ama ambaye ana shape yake natural, utagundua kwamba huyu mrembo ambaye hajakwenda kufanya surgery ana mvuto zaidi ya yule ambaye amekwenda Uturuki. So ndugu yetu ambaye anaitwa Suraya kwa sasa hivi baada ya kubadili dini, ndo kama mnavyomuona jamani hapo. Wanakuambia kitu imejaa. Mara nyingi huyu amekuwa akipenda kuvaa nguo za kustiri mwili wake sana, lakini kuna baadhi ya picha ambazo anatupostiaga akiwa anatuonesha jinsi ambavyo Mungu amempendelea, yani amemuumba akaumbika, na si mwingine hapa namzungumzia Rushaynah, na kama mnavyoona jinsi ambavyo amebarikiwa huko chini si haba. Bwana, japokuwa hapa ametuonesha kidogo nusu kwa chini huku kulivyo gula bia, hips limekaa mahala pake, na bado tunaona kwamba ni mwanamke fulani hivi ambaye ana mvuto kweli kweli. So picha zake nyingi anapenda sana kujistiri kama mnavyoweza kuona, mabaibui kwa sana, majuba, mwenyewe anavaa magauni yake madira, Anavaa magauni ya Kiislamu mengine jamani yanaitwaje? Maana hapa tukawii kushushuliwa hapa. Lakini pia vipensi na vibukta waga havimpiti kwa sababu mwili wake uko vizuri sana. Yaani mwili wake unakubali kila aina ya nguo, na nadhani pia huyu ni kama henga hivi ya kutundikia nguo kwa sababu mwili wake unaingia kila nguo. Unaona ana paja nene lakini halina matobo matobo kama ambavyo tumeonaga ama tumeshuhudia mapaja ya mastaa wengine. Unakuta mtu ana shape mpaka mnasema hey, kweli ukabarikiwa, lakini sasa akitoa nguo kidogo hivi unaanza kuona dimples kwenye mapaja, kitu ambacho watu wengi wanaonaga kama si mvuto kwa mwanamke. Lakini kwa upande wa Rushaynah yuko vizuri kila idara, kama mnavyoweza kumuona mwenyewe hapo. So naye pia ameingia katika list ya mastaa wenye shepu zao original kabisa, ambapo hawajaguswa na visu vya aina yoyote, si Uturuki si China. Huyu hapa jina lake ni Karen Simba na wengi tumemfahamu kupitia tamthilia ya Pazia, na kama mnavyoona ukimwangalia kwa haraka haraka unaweza ukadhani kwamba na yeye pia ameweza kutengenezwa na binadamu, yani manually, lakini ukweli ni kwamba Karen Simba amezaliwa hivyo ambavyo unamuona, hajakwenda kutengeneza shepu, lakini amepata shepu fulani hivi amazing sana, shepu ambayo ni ya ndoto ya wadada wengi. Unajua zamani ilikuwa magari, nyumba na nini ndio ilikuwa ndoto za watu wengi, lakini kwa sasa hivi mpaka shepu zimekuwa ni ndoto za baadhi ya wadada. Kitu kizuri kutokana na shepu, unajua acha watu watamani shepu, kwa sababu hakuna mtu anataka kutafuta nguo ama kununua nguo halafu avae isimpendeze. Sasa kitu kizuri ambacho tunakipata kutokana na shepu ni the way ambavyo mtu ukivaa nguo inakukaa vizuri mpaka inakukaa vizuri tena. Na ukizingatia hawa ndugu zetu ambao ninawaweka hapa, wengi wana watoto. Kwa mfano Karen hapa ana mtoto, Suraya mmemwona hapo, ama Sanchoka kama wengi ambavyo mnamfahamu, naye pia ana mtoto, Rushaynah ana mtoto, lakini wote hao mmeweza kuona jinsi ambavyo wamebarikiwa kweli kweli. Kwa hiyo wewe mdada, mama ulozaa, acha kujibweteka ukasema oh, mi bwana nishazaa, acha tumbo langu tu lidondoke, acha liende huko. Hebu jaribu kidogo kuangalia kina Gigy Money wanatumia nini kurudisha nyuma matumbo yao. Fuata ushauri wangu, usifate maneno, kwa sababu mimi mwenyewe ukiniona hapa napakata kitambi. I'm just kidding. So kongole sana kwa Karen kwa kutunza shepu yake na kuhakikisha kitambi hakizidi kalio na kumfanya apate muonekano fulani hivi amazing sana. Lakini pia tunataka kufunga dimba na moja kati ya watu ambao ni kivutio cha taifa kiukweli, watu wengi wanampenda kutokana na shepu lake lilivyo, na mimi yule namfananishaga kidogo na Karen hapa kiukweli, kwa sababu saizi zao ni kama zinataka kufanana fanana hivi, saizi za maumbo yao. Lakini Karen bado mdogo, najua Karen ni mdogo, amepishana kidogo na huyo ambaye ninakuletea sasa hivi, ambapo yeye yuko kwenye game kitambo, lakini pia age yake na Karen vimepishana mbali, lakini miili ya huyo ninayekuletea pamoja na Karen inarandana sana, achilia mbali tu mishepu yao pia inavyorandana. Ni huyu hapa wanamuita Kajala Masanja. Siku hizi amepoa kinoma, yani haongei, haposti ovyo ovyo, amekuwa matured. Of course ana miaka 40 sasa hivi. Na nadhani baada ya kufika miaka 40 ameona sasa ifike wakati niache hizi mambo za perepeche nyingi, kuchambana Instagram, nitulie niwe mtu mzima kama mama. Unajua sasa hivi inasemekana anakaribia kuitwa bibi na mtoto wa mtoto wake, yani mtoto wa mtoto wake anakaribia kumuita bibi ambaye ni mtoto wa Paula. Sasa Kajala ni moja kati ya watu ambao wanajitahidi sana ku maintain miili yao katika kila idara, katika diet, lakini ukiacha diet kwenye upande mzima wa kufanya mazoezi. Kajala amekuwa ni mtu wa mazoezi sana, anahudhuria gym sana. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao anajali sana afya yake, lakini pia anajali muonekano wake, ukizingatia pia ni public figure huyu, anatazamwa, kwa hiyo ni lazima awe na muonekano mzuri kila wakati ili asiboe katika macho yenu, au sio? So Kajala ndio mama lao katika upande wa watu wenye shepu zao original kabisa hapa nchini Tanzania. Kajala bwana nadhani anaweza kuwa namba moja, yani mtu ambaye anashikilia hiyo sekta ya watu wenye mishepu yao ni huyu hapa mama la mama.
Basi tukiwa tunafunga dimba la hawa watu wenye mishepu yao, acha tumalize na Nai. Bwana huyu mtoto kutokea mitaa ya Dodoma, aisee yuko vizuri, yani mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Nai kwenye upande wa umbo yuko vizuri, japokuwa ana kitambi cha uchokozi, lakini sasa hivi ushawahi kuona mtu kitambi kinampendeza? Basi kwa mara ya kwanza mimi naona Nai kitambi kinampendeza kweli kweli. Kama mnavyoweza kuona hapo, kakitambi kake kamechomoka kidogo, lakini ukisha kuwa na nyama nyama mwilini bwana, kitambi hakiepukiki. Yaani sijui labda ukatoe mafuta hapo kwenye kitambi, lakini utahangaika na mazoezi wewe, labda upunguze mwili kwa ujumla pia. Lakini sasa Nai yuko vizuri sana na bado hana mtoto huyu, kwa hiyo tumbo lake linakuwa sio la kuboa kiivo, lakini kwenye upande wa kuwa na shepu nzuri bwana, Nai kabarikiwa. Lakini mara nyingi wasichana kutokea ukanda wa Dodoma bwana wanakuwaga wamebarikiwa sana, si sura si shepu. Sasa na Nai naye ni moja kati ya watu ambao wanatokea hizo pande hizo za Dodoma, ukaona ndio maana amebarikiwa kweli kweli. Kuna Wanyaturu, kuna Wamburu, kuna Warangi, kuna Wasandawe wanatokea around maeneo hayo, na ndio wanakuwaga na muonekano mzuri kiasi ambacho unamuona Nai yuko. Unajua sometimes shape tu inaweza ikakufanya wewe kupata connection, kuwa karibu na watu. Kwa mfano Nai asingekuwa na umbo zuri na sura nzuri kama ambayo yuko nayo, sidhani kama angekuwa karibu na Simba sukari ya warembo bwana. Lakini unaona hapo wanajiachia, wanaimba.
Be my honey, my baby, be my sugar, my baby, kipenda choro.
Lakini yote hiyo ni kutokana na urembo wake ndio unamfanya kuweza kuwa karibu na vijana wa kisasa hao kina Diamond, masuperstar wa miaka hii hapa. Ah, jamani guys, mimi sina la ziada na najua listi ni ndefu, bado wapo watu wengine ambao na wao pia ni watu ambao wenye mishepu yao ya kuzaliwa nao. Hebu ni dropie comment yako hapo, niambie kwenye comment unadhani ni nani anastahili kuingia katika listi ya mastaa wenye shepu nzuri? Sijasema wenye makalio makubwa, nazungumzia wenye shepu nzuri hapa nchini Tanzania. Hata awe modo kiasi gani, lakini awe ana kashepu kazuri. Of course unajua hamna mtu mwenye shepu mbaya, ila kuna watu wanajua kuvaa, kuna watu wanajua kupangilia, na ndio maana tunakuja kuona watu hawa wana shepu nzuri. Of course wengine nje ya kamera ama nyuma ya kamera wakivua hizo mikanda zao za tumboni, kiukweli ukikutana naye unaweza ukakimbia, lakini kwa sababu kwenye Instagram wamekuja kujitambulisha kama ni watu wenye shepu nzuri, basi na sisi tunaishi nao. Sasa mimi sina la ziada jamani, niwatakie wakati mwema. Bye bye.